Chukua andazi hilo.
Asante, nashukuru.
Sawa, ngoja mimi niende.
Sawa.
Oh, mimi naenda. Halo. Oya, vipi rafiki yangu, msharudi? Uko wapi sasa hivi? Kwa hiyo umesema nije hapa? Ah, maeneo gani? Ah, nakuja sasa hivi. Poa, baadaye. Rafiki yangu, ngoja nifike hapo mbele hapo, nakuja sasa hivi.
Wewe wapi hapo?
Pale mbele rafiki yangu amenipigia simu niende.
Rafiki yako?
Ndio.
Ah, huyu mlikuwa mnaongea naye?
Eh.
Haya, poa. Barida mwanangu.
Ah, ngoja niende mwanangu.
Haya. Ah, kanogewa na rafiki yake huyo. Ah, bibi yangu. Yangu ndio yenyewe. Hapa Marekani.
Hivi mbona huyu jamaa aji? Ah, nikaze moyo. Ah, umefika bwana.
Vipi rafiki yangu?
Safi. Za huko.
Mbona kaa hapa? Ah, safi.
Nipo hapa mwanangu. Kaa mkaa hapa tupige mastori. Ah.
Za siku nyingi.
Ah, nzuri.
Ah, niko na huyo. Ah, huyu dogo atulie, baadaye nitampigia sasa. Kwa hiyo leo ndio umekuja kutoka mjini?
Aha, nipe story. Leo nimeingia leo kutoka mjini.
Eh.
Vipi za huko?
Yaani safi, tunakwambia mambo yanaenda vizuri.
Ah, na mimi naona. Vipi?
Safi tu.
Story, nipe story za huku.
Kwa hiyo nyie waga mnakaa wapi huko mjini?
Ah, pale South Africa pale.
Na mimi sijui nitaenda lini huko. Nitakuja tu.
Ukitaka tunaweza kwenda.
Subiri kwanza, nataka nimalizie hapa kulima hapa kuna shamba langu kule mkoani kule.
Okay, sawa, nimekuelewa. Vipi?
Ya rafiki yangu nilikuwa nimekumisi.
Ah. Na mimi pia nilikuwa nimekumisi bana.
Sasa tufanye twende tukanywe chai huko.
Twende. Vipi, umeshaacha kuuza makopo?
Ah, mi bado naendelea tu na kazi yangu ni ile. Sasa nitaenda wapi?
Ehe, vipi utapeli?
Ah, utapeli. Ah, nimeacha.
Ah, umetisha mwanangu.
Nakwambia waga na dhulumu watu, lakini siku hizi nimeona Mungu anatenda kweli.
Ah, hapo umetisha kabisa. Endelea hivyo hivyo, utapata.
Yaani nimeacha kabisa utapeli. Kuna jamaa mmoja aleta pale nilimtapeli kabisa nikampa 200.
Ah, hapo ulimfanyia vibaya sana. Sio vizuri.
Kwanza alinipa laana.
Pole sana.
Asante rafiki yangu. Kwanza kuza yale makosa.
Ya kukushauri hapa rafiki yangu. Acha utapeli, endelea na maisha yako mapya.
Utapeli mimi nilishaacha zamani. Nakwambia yani mimi ni mtu mzuri hapa mtaani.
Okay, basi sawa.
Watu wengi wananijua vizuri sana.
Okay, sawa, nimekuelewa. Sawa. Tunatembelea wapi hapa?
Hapa kama una njaa, nilikuwa nimebakiza hapa 1000 nikakununulia chai.
Okay, tunaweza kwenda.
Ah, twende rafiki yangu.
Naona mtaa umebadilika, eh?
Mambo ya kwetu hapa sasa hivi kujenga
Naona umejenga.
Ah, haya maisha ni magumu sana. Mungu wangu naona kama vile ameniacha, ila hamna. Ngoja tu nitulize kichwa. Naona tu Wenzangu wanaweza kanisaidia, kwa nini nisije nikaenda kwa wenyewe? Ngoja tu niende nikaone.
Wa vipi rafiki yangu?
Salama.
Ah, rafiki yangu, habari za kupotea. Karibu mnatupo.
Aise, nzuri kabisa.
Kaa rafiki yangu.
Yaani nakuona dawa umetulia.
Ah, mwanangu, siku hizi hata uonekani. Siku hizi jina lako nasifika kwa kuokota makopo, hivi bado hujaachaga.
Nakwambia hata yani nimezunguka sana sijawahi fikisha kabisa yani kwa urefu wangu wa maisha.
Bwana, mimi naona hiyo kazi ya kuokota makopo hailipi, si utafute kazi nyingine.
Maisha haya kabisa. Mi kwangu naona dunia imekuwa ndogo kwangu kabisa.
Kwa nini?
Naomba tu kitu kimoja uje unisaidie.
Kitu gani hicho rafiki yangu?
Nitafutie hata kazi ndugu yangu.
Kazi, mfano kazi gani ambayo unaweza?
Mi naona wewe ndio ningekuuliza. Wewe unaona inaonifaa ni kama kazi gani?
Sawa, kazi nyingine unaweza ukafanya, lakini kazi ya ndani hiyo hairuhusiwi ufanye. Kwa maana yake hapa mimi na rafiki yangu ambaye anatafutaga mfanyakazi, kwa nikiongea naye nitakujulisha.
Asante bwana, nitashukuru kabisa.
Haya, haina shida. Ndio huku mimi naona nimekaa hata sioni ninachokifanya.
Naona Mungu
Poa, sasa hamna.
mimi poa bwana.
Baadaye sasa. Haya, nitakujulisha. Haya, sawa. Rafiki yangu nimwambie kazi imepatikana. Halo.
Je, mbona amechelewa sana hata kunikumbuka? Ni leo leo alikuwa ameniahidi. Nitashukuru Mungu akinisaidia nitafanikisha. Tuko bahati. Habari za huko?
Nasema hivi, ile kazi ulioniambia imepatikana.
Ile kazi imepatikana.